Usiukemee tu mchawi, mchawi toka. Patana pia na Mungu, maana mchawi anaweza sikuue, Mungu akakuua. Mchawi anaweza sikuue, mchawi anaweza, lakini Mungu akakuua. Kwa sababu ni mara chache umwambia Mungu naomba usiniue. Uombage maombi, naomba usiniue. Lakini Biblia inasema Bwana huua. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunapata habari za Herode. Herode, Biblia inasema Mungu alimtuma malaika akampiga kofi moja. Herode akaozea pale juu ya kiti. Kofi hili. Malaika alikuja akampiga kofi. Apiga mawili. Wala hakupiga bakora, kofi. Hapo hapo akaoza, akatoka wale wadudu wale hapo hapo kwenye kiti. Herode hata kumweka kwenye sanduku lake walikuwa wanachota wadudu na koleo wanaingiza, kwa sababu amepigwa kofi moja na Mungu. Tena kulipo wewe Mungu akituma malaika unachapa kofi moja hivi, kofi hata kukuweka kwenye sanda ni ngumu. Tunaita koleo kuzoa wadudu. Napigwa kofi. Kwa nini? Mungu, Herode alikosana na Mungu. Alikaa kwenye kiti, watu wakamwabudu kama Mungu. Akapigiwa makelele kama Mungu. Mungu akakasirika. Mungu akamwambia malaika piga kofi moja. Akachapa hapo hapo kaoza. Wale walikuwa wanamshangilia wakashangaa, wanashangilia wadudu wale. Chango. Biashara ikaishia hapo. Na hakuna rufaa. Mungu huua. Naomba Mungu asikuue. Naomba Mungu akuponye. Mungu huua naye hufanya kuwa hai. Mungu huua. Naomba uongee. Mungu huua. Sasa wewe patana naye akufanye kuwa asikuue. Inua mikono juu. Nashangaa wewe mikono yako inachelewa namna hiyo. Sema, Mungu naomba usiniue. Bali naomba unifanye kuwa hai. Maana wewe unaua. Semeni wote kwa pamoja. Ndivyo neno lako linavyosema. Leo naomba usiniue. Naomba unifanye kuwa hai. Katika jina la Yesu. Kwa nini Mungu alileta misiba katika Misri? Kwa sababu Farao amewazuia wana wa Israeli wasiende kumtumikia Mungu. Kuna watu wangapi wamezuia kufanya huduma? Mke wako anasema nataka niende kanisani kwenye mkesha, unazuia. Unapambana na Mungu baadaye. Ukija na watoto hapa wanakuambia watoto wako waje darasani kufundishwa neno la Mungu. Hapa wanangu sitaki. Sitaki wanangu wanakaa karibu na mimi. Unatafuta kuleta msiba. Usizuie. Wewe ulibeba mimba ukazaa, lakini watoto ni mali ya Mungu. Usifanye mchezo. Utaleta msiba. Okay. Kuna aina mbalimbali za misiba. Msiba ni kufiwa. Aina ya kwanza ya msiba ni kifo cha binadamu. Huo ni msiba aina ya kwanza ambao tunaujua. Aina ya pili ya msiba ni kifo cha uchumi. Uchumi ukifa ni msiba mbaya sana. Uchumi unaweza ukafa kwa sababu wewe umekataa kumtumikia Mungu, ulipi zaka. Unakula fungu la kumi, unafikiri wewe ni mjanja, kumbe unapambana na Mungu. Mungu analeta msiba katika biashara zako. Sikiliza Mungu anachokisema yeye mwenyewe. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Mstari wa 20, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. 21, nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubu uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda na hao wazinio pamoja naye, Wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yao. Fungua mdomo wako, sema amen. Hebu sema kitanda cha dhiki. Sema. Semeni wote. Kumbe Mungu huwa ana kitanda ambacho anawatupa watu wasiotaka kutubu. Unawekwa kwenye kitanda cha dhiki, unapata mateso hapo kitandani. Mstari wa kufuata 23. Anasema nami nitawaua watoto wake kwa mauti. Unajua huyo ni Yesu anaongea. Watu wengi mnajuaga Yesu ni Mwokozi, lakini Yesu anasema hivi, nitawaua watoto wake kwa mauti. Kumbe Yesu pia anaua. Mpaka leo unapumua, unatembea, unakula, unanenepa. Sababu moja aliyokuwekea hapa duniani, wewe umtumikie yeye, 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 sio mwingine, yeye, sio vinginevyo, yeye. Mengine ni nyongeza. Mtu mmoja mwenye akili za kimungu aseme amen. Ukikataa, Bwana sifiwe. Itazame, Bwana sifiwe. Ukikataa,
Mimi ndimi mzabibu wa kweli,
mimi ndimi mzabibu wa kweli
na Baba yangu ndiye mkulima.
na Baba yangu ndiye mkulima.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi.
Ili lizidi kuzaa. Kata. Tunasikia amegongwa na pikipiki akiwa Ganzara. Yesu amemkata. Nakatwa kwa sababu umekataa kuimba kwaya, umekataa maombi ya kufunga, kutoa zaka, umekataa upende hata kutoa mfuko wa simenti wa kujenga kanisa. Unakwambia tunajenga kanisa. Sema wale za hao wajinga, mimi za kwangu sio za ujinga. Unaenda. Aha, wewe una matunda, anakukata. Mara ngapi una matunda? Mara ngapi kanisani tumefanya michango ya kazi ya Mungu, wewe wa kwako hela zako wewe unazibania. Wewe fikiria, jitathmini tu. Jitathmini tu, ikifika kwenye kumtolea Mungu, wewe unajifanya huna hela. Yaani kanisani huwezi kumtolea Mungu hela ya maana, lakini ukienda kwenye mambo ya kijamii ya kwako unamwaga 800,000 milioni. Ukiwa unajenga nyumba yako nakwambia, yani simenti ni nyingi mpaka nyingine mafundi wanaondoka nazo. Lakini nyumbani kwa Mungu hatuoni hata mfuko wako wa simenti. Unajifanya wewe unajikunja kama yule jogoo akiguswa hivi anajikunjaga hivi. Yaani unaonekana huna kitu. Mnafiki. Sasa anasema hivi. Bwana sifiwe. Kila tawi ndani yangu lisilo, twende pamoja. Kila tawi ndani yangu lisilo, tuongee pamoja. Lisilo ulifanyaje? Uliondoa. Na kila tawi lizaalo. Sasa wewe unachagua vipi? Uondolewe au usafishwe? Nasikia niondolewe. Hapa. Uondolewe au usafishwe? Huna matunda, atakusafishaje? Linasafishwa lile tawi linalozaa. Maana yake kuzaa ni kwamba wewe unashiriki kazi ya Mungu, unafanya kazi ya Mungu, unajitoa kwenye majukumu ya Mungu. Hii miaka unayoishi sio yako. Umeazimwa, umepewa bure. Naomba leo Mungu akupe akili ya kimungu kwa jina la Yesu. Uwe mtu unayetambua kwamba umeazimwa maisha yako. Fanya kazi ya Mungu. Mungu akitaka hela hata inakuzidi uwezo, toa hiyo hela. Maana Mungu ataleta ingine. Usipojifunza kuzaa matunda, wewe Mungu kuondoa, it is very simple. Mungu kuondoa rahisi sana. Hebu sema rahisi sana. Sema kwa sauti. Sema tena. Tena, tena, tena. Yaani utashangaa ni kufumbua na kufumbua mtu amefanya nini? Biblia inasema mwanadamu ni maji ambayo yakimwagika hayawezi kufanya nini? Kuzoleka. Mwanadamu ni mvuke. Mwanadamu ni mgeni na mpitaji. Mwanadamu ni kivuli. Mwanadamu hana uwezo wowote. Mwanadamu akiondoka hawezi kuota tena karudi. Yaani ulipomzika marehemu hawezi kuchipuka. Afadhali mti ukiupanda unachipuka. Mtu akipandwa kwenye udongo hachipuki, bado anaoza. Kwa wewe umepewa miaka kadhaa kwa hiyo duniani. Unajua ukienda ukaangalia wakimzika mtu anaandika kuzaliwa. Si ndio wanaandika hivyo? Wanaanza nini? Kuzaliwa 1957.
Kufa 2023. Kwa huyu mtu muda aliopewa kuanzia mwaka 57 mpaka 23 ni kasanduku kadogo kenye miaka kadhaa ndani. Mahali pa kuanzia na mahali pa kuishia. Ukishaishia hapa, kinachoendelea ukijui. Wewe kumbukumbu yako imeondoka, hakuna habari yako tena. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Wanaosema amina, Mungu awasaidie maradufu kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie kumwelewa Mungu. Kumwelewa Mungu it is very difficult. Sababu kuna roho zinazuia. Sasa leo naomba nikuulize wewe, tangu umeanza kuishi mpaka leo, umemfanyia Mungu nini? Umemtumikia Mungu kwa njia gani? Huduma yako ni ipi? Utumishi wako ni upi? Umetoa jasho gani kwa ajili ya kazi ya Mungu? Ni kweli Mungu alikuponya? Ulikuwa na mapepo akayaondoa? Ulikuwa unalia uolewe, Mungu akakupa mume? Ulilia uzae akakupa watoto? Ulilia kuondolewa wachawi, Mungu akawaondoa? Wewe umemfanyia Mungu nini? Mungu akikuondoa leo duniani, umemfanyia, unaenda na historia, ulifanya nini? Hakuna kitu naona. Sioni ukitumika. Sioni ukifanya kazi ya Mungu. Sioni kazi umefanya. Nikaangalia orodha ya wanaomwaga fedha nyingi kwa Mungu, wewe haumo. Haumwagi hela nyingi kwa Mungu. Hela yangu kwa Mungu ni buku, buku mbili. Siku mhubiri ameongea mpaka nywele zimenyonyoka 10,000. Yametokea pastor anayejua kuongea. Ndio 10,000 na hiyo 10,000 inatoka kwenye ngozi yako. Yenyewe unaenda unasikitika. Ai! Ai! Hiyo ni 10,000 sasa. Ukifika nyumbani unakaa, wanangu, nipeni maji ninywe. Mama nini? Msiniulize mimi kwa kweli hapana. Yaani ningejua. Nipe maji. Yaani hayo maji ya kupoza maumivu. Umetoa 10,000. Ni kwetu dada. Akiongea mpaka na kutazama usoni na kukazia macho na unatetemeka, anakuambia mpaka unaitoa. Hiyo haifiki. Hiyo mbinguni haifiki. Maana sadaka haijadiliwi. Nisaidie kusema amina. Sadaka ifanye nini? Ukitoa umemaliza. Naongea na watu hapa. Naongea na watu hapa. Ukitoa wewe miongoni mwa wanaomwaga hela kwa Mungu wewe haumo. Yaani buku yako wewe ikatoke. Buku yako, buku tu. Sio 20,000 wa buku. Kwanza kwenye ibada unakaa kimakini. Ukija kanisani unakaa kule nyuma mwisho kabisa. Nasema kule mbele mtu huyu mchungaji namjua. Unaweza kaanza na wewe. Kwa hiyo unaimba ukirudi nyuma. Tena unachelewa ibada ukae nyuma kule. Na hata unasema tuombe, fumba macho. Unaona hata nilikuwa napita hapa na kuja huku nyuma. Kuna watu kwa nyuma presence inapanda. Yaani nikisogea hivi, mtu anapumulia hapa. Mbona unasema shetani huyu?